Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Hafla ya uzinduzi wa huduma ya POSTA Insurance Broker imezinduliwa rasmi na Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Nnauye. Shirika la POSTA limekabidhiwa rasmi cheti cha wakala mkuu wa bima na Mheshimiwa Nape amewashauri pia shirika la POSTA kuendelea kupanua wigo wa kuendelea kuwafikia walengwa wengi zaidi na kufikiria namna ya kuweza kutoa huduma kwa sekta ya kilimo, kwani ina wananchi wengi Tanzania, asilimia 80 wako vijijini na wanajihusisha na shughuli hiyo ya kilimo.
Kama mnavyofahamu, shirika lilianza kutoa huduma za bima miaka kama 13 iliyopita, mwaka 2010, ambapo kwa wakati huo shirika la POSTA lilikuwa ni dalali kama ilivyoelezwa hapa wa bima, huku likishirikiana na shirika la bima la taifa. Hadi mwaka 2021 shirika la POSTA lilipanua wigo wa ushirikiano wa utoaji huduma za bima kwa kushirikiana na shirika la bima Zanzibar pamoja na Assemble Insurance. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana shirika la POSTA sasa kwa kusajiliwa na kupata leseni ya uendeshaji wa biashara za bima pamoja na ile ya wakala mkuu wa bima kupitia wakala wa usajili wa biashara na leseni ya BRELA. Nimeambiwa hapa kuwa usajili huo utawawezesha POSTA sasa kushirikiana na zaidi ya makampuni matatu ya bima, tofauti na hapo awali ambapo hamkuruhusiwa kushirikiana na zaidi ya kampuni tatu za bima kutokana na sheria ya mamlaka ya usimamizi wa bima yani TIRA kutoruhusu kufanya kazi na zaidi ya kampuni tatu. Hatua hii kwa kweli kwa shirika letu ni kubwa, linalofanya mageuzi ya kiutendaji na kiuendeshaji. Hii inawezesha shirika kuwa sio tu na vyanzo mbalimbali vya mapato, lakini kupitia bunifu mbalimbali za kibiashara unaofanywa siku hadi siku, lakini pia kuongeza wigo wa kutoa huduma kwa wananchi wetu. Kwa niaba ya serikali nasema tunaridhishwa sana na kasi na maboresho yanayoendelea kwenye shirika letu la POSTA. Hongereni sana, na nimefurahi sana kusikia, maana tulikuwa na kikao kazi hapa na mkurugenzi na mwenyekiti wa bodi cha wizara siku chache zilizopita, na nikatoa agizo kwamba taasisi zote 9 zilizo chini ya wizara zifanye retreat, na POSTA mmekuwa wa kwanza. Hongereni sana. Na bila shaka habari nilizoambiwa mmefurahia retreat yetu. Ninaamini kuwa kupitia POSTA Bima huduma zenu zinakwenda kuwafikia walengwa wengi zaidi na kuandika historia nyingine katika sekta ya bima kwa taifa letu na kuimarisha upatikanaji wa huduma za bima kwa urahisi kwa wananchi kupitia ofisi za POSTA zilizoenea maeneo mengi nchini. Na wakati nasikiliza ripoti hapa, nilikuwa na tafakari, wananchi wengi wa Tanzania, asilimia 80, 70 mpaka 80 wa Tanzania wako vijijini na wanajihusisha na kilimo. Nikawa na tafakari, bima, POSTA sasa mnaingia huko, hebu tufikirini namna ya kuanza kutoa huduma kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu naona wanaanza kwenda kwenye mashamba makubwa, uwekezaji mkubwa, teknolojia ya kisasa, na mimi nadhani inawezekana. Inawezekana kuna complications zake, lakini si vibaya sisi tukaongoza kwenda huko, tufanye utafiti, tuone namna ambavyo tunaweza tukaingia kusaidia sekta ya kilimo kwenye hili swala la bima. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mchango wa sekta ya bima katika maisha ya jamii yetu na taifa kwa ujumla umezidi kuonekana na kuimarika kila mwaka kufuatia ongezeko la mahitaji ya bima kwa wananchi. Na kama nilivyosema, kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye uvuvi, tunaweza kwenda huko, wako watu kule na kwenyewe. Na mimi naamini kwamba nao wangehitaji bima, na pamoja na complications zake, yet we can do it. Tunaithamini kazi nzuri mnayofanya.
Kuaminiwa kwa nchi yetu kama nilivyosema kuwa makao makuu ya Posta Afrika ina mchango wa kila mmoja kuanzia mfagiaji mpaka mkurugenzi wa mwisho kabisa. Kusema maneno haya mengi kidogo, naomba nimalizie kwa kusema sasa niko tayari kuzindua biashara hii ya Posta Insurance Broker na kuwatakia kila laheri. Ni matumaini yangu tutakaporudi tena, tutakapokuja kukagua, tutakuta maendeleo makubwa.
Kwa namna ya pekee kabisa na kwa niaba ya management na watumishi wote wa shirika la Posta Tanzania, nikushukuru sana wewe mgeni rasmi kwa kukubali kutenga muda wako katika ratiba ya majukumu ulionayo na kukubali kuwa mgeni wetu rasmi katika hafla hii ya kukabidhiwa cheti na uzinduzi wa biashara yetu hii mpya ya mshauri na dalali wa bima, yani Posta Insurance Broker. Utayari wako kwetu kila tunapokushirikisha jambo letu unadhihirisha upendo mkubwa na wa dhati ulionao kwa shirika letu la Posta Tanzania. Mheshimiwa Waziri, sisi Posta tunasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Umoja wa Posta Duniani ambaye ndiye msimamizi mkuu wa posta zote duniani umekuwa ukielekeza na kusisitiza mashirika yote ya posta duniani kutumia mtandao wake ulioenea kote duniani kutoa huduma mbalimbali zinazogusa mahitaji ya wananchi ili kukidhi mahitaji ya wananchi popote pale walipo. Kifungu cha 8 kifungu kidogo cha kwanza D cha sheria ya Bunge namba 19 iliyoanzisha shirika la Posta Tanzania kimeipa Posta ya Tanzania jukumu la kutumia mtandao wake wa zaidi ya ofisi 350 zilizoenea kote nchini kutoa kwa wananchi huduma zote za serikali na taasisi binafsi zinazotolewa kaunta. Kwa kutambua jukumu hili, shirika liliamua kuanzisha biashara mahususi ya fedha na uwakala, yani Financial and Agency Services, ambapo kwa sasa kupitia biashara hii si tu tunawahudumia Watanzania huduma mbalimbali za utumaji wa fedha ndani na nje ya nchi kupitia Posta Cash, Western Union, MoneyGram, lakini pia tunawahudumia wananchi huduma za mabenki mbalimbali kwa niaba yao, ikiwemo benki ya CRDB, benki ya NMB, NBC, Equity Bank, benki ya watu wa Zanzibar PBZ na mabenki mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kihistoria shirika la Posta Tanzania lilianza kutoa huduma za bima kwa wananchi kama wakala, yani agent, mwaka 2010, ambapo kwa kipindi chote hicho shirika limekuwa wakala wa kampuni tatu ambazo ni shirika la bima la taifa NIC, shirika la bima la Zanzibar ZIC na kampuni ya Assemble Insurance ambayo tumeingia nayo mkataba mwaka jana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sheria ya bima sura 394 na kanuni zake haviruhusu wakala wa bima, yani agent, kushirikiana na zaidi ya kampuni tatu kutoa huduma za bima. Anayeruhusiwa kufanya hivyo ni mshauri na dalali wa bima, yani insurance broker. Baada ya kutafakari uzoefu wetu tangu mwaka 2010, uwezo wetu, weledi wa wafanyakazi wetu, mtandao wetu ulioenea kote nchini na uhitaji wa bima kwa wananchi katika taifa letu, kama shirika tuliona haja ya kuongeza wigo wa kutoa huduma za bima kwa wananchi kutoka kuwa wakala, yani agent, na kuwa mshauri na dalali wa bima, yani insurance broker. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kufuata taratibu zote zilizohitajika, tarehe 17 Aprili mwaka 2023 tulifanikiwa kusajili BRELA, jina la biashara yetu hii mpya la mshauri na dalali wa bima ya Posta, yani Posta Insurance Broker, ambapo hivi punde kamishina wa bima Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania atatukabidhi rasmi cheti ambacho si tu kitatufanya tupate kamisheni kubwa kuliko tuliokuwa tukipata hapo awali, bali pia cheti hiki kinatupa fursa ya kuwahudumia wananchi bima za makampuni zaidi ya matatu tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiachilia mbali kampuni tatu tulizonazo na tunazoendelea nazo kama nilivyozitaja, NIC, ZIC na Assemble, tayari tumekwisha saini mkataba na kampuni nyingine ya Jubilee Insurance na mazungumzo na makampuni mengine kama vile kampuni ya Sanlam, Strategies, Britam, Reliance na kadhalika, kama ulivyoona hapa, yanaendelea kukamilishwa ili tuwahudumie Watanzania. Historia unayoiandika leo, sisi ndio tunakuwa posta ya kwanza ukanda wa Afrika Mashariki kuwa na Posta Insurance Broker, wengine watafuata. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kupitia Posta Insurance Broker tunatarajia kuwahudumia wananchi aina mbalimbali za bima, ikiwemo bima ya maisha kama vile afya, matibabu, ulemavu, magonjwa, majeruhi, vifo, bima ya vyombo vya moto, bima ya kikundi, bima ya shughuli za baharini, usafirishaji wa majini, bima ya safari za nje ya nchi, bima ya taaluma, bima ya ulinzi wa mali zinazohamishika na zisizohamishika na huduma nyinginezo nyingi za bima. Tumejipanga kimkakati mikoa yote mpaka Zanzibar kuwahudumia wananchi kwa ufanisi na ufasaha ndani ya siku zote 7 za wiki, ikiwa ni pamoja na kupokea nyaraka kutoka kwa mteja, kuziwasilisha kwa kampuni ya bima husika ndani ya saa 24 na kusimamia malipo ya madai ya mteja wakati wowote ule utakapokuwa unahitajika.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.